Kaka, yani mimi kwanza niseme nashukuru sana kwa kampani yako. Unajua tangu mume wangu amekufa nimekuwa mpweke sana. Lakini katika ndugu wote wewe ndio umekuwa karibu na mimi. Yaani sijui nisemaje kwa kweli. Kwa sababu nilikuwa yani mimi ni mpweke mno. Wewe unajua tulipokuwa tunaishi na mume wangu, mazingira ambayo nilikuwa naishi. Ni mtu ambaye alikuwa karibu na mimi sana. Sikutegemea kama angeondoka ghafla. Yaani nashukuru sana kwa kampani yako kwa sababu yani bila wewe sijui ingekuwaje. Umekuwa karibu na mimi, yani nimekuwa nikikutegemea katika kila kitu. Angalia kama mwanangu Feti, mazingira niliyomlea unajua we mwenyewe. Hivi usingekuwepo ningekuwaje? Angekaaje peke yake ndani? Unaona? Na kama hivi sitaki kumleta house girl humu ndani kwa sababu kila house girl anakuja na tabia zake tofauti. Ndio maana sitaki kumleta, asije kabadilika mwanangu tabia. Umeona? Kwa hiyo naomba jamani, hata unapokuwa unanipeleka kazini unarudi, mkazanie mjomba wako asome. Sawa?
Sawa.
Asome, ache apunguze kuangalia TV na apunguze kuchezea simu. Maana hiyo ndio maisha yake ya kesho.
Unajua dada, nataka nikwambie kitu kimoja. Sawa? Yaani kwanza kabisa nataka uondoe wasiwasi. Ondoa wasiwasi, mimi ni ndugu yako. Damu hii moja.
Moja.
Mimi siwezi kukusaliti wewe kivyovyote vile. Hili swala la msiba ni jambo kubwa sana.
Nani acha tu kakaangu.
Ni jambo kubwa sana.
Da.
Hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba shemeji ataondoka. Umeelewa? Sasa mimi binafsi hili swala nilivyoliona hivi limekuja namna hii, nikaona haya mambo yote yaliyopita nyuma tuyaweke pembeni, tuangalie ya mbele, na huo ndo wanaume. Mimi ingekuwa msiba kama umetokea alafu tena nikaanza kuleta mambo ya kununiana, mambo ya kuwa sina time na wewe dadangu, maana ingekuwa sasa kama mtoto wa kike. Wanaume hatuko hivyo. Umeona? Kwa hiyo mimi kwanza nashukuru kwamba umeliona hilo, umeona kama mimi ndugu yako niko karibu na wewe, na usijali, mimi nipo karibu na wewe. Na hata hivyo unapokuwa unaondoka, nikishakupeleka kazini, mimi huwa lazima nirudi nije nikae na mjomba, kwa sababu najua mjomba yuko peke yake. Kwa hiyo anakaa naye, alafu baadaye jioni tena ile mida mida ya kuondoka tena mimi naendelea kwenda kwenye shughuli zangu.
Kwa hiyo naomba jamani, hata unapokuwa unanipeleka kazini unarudi, mkazanie mjomba wako asome. Sawa?
Sawa.
Asome, ache apunguze kuangalia TV na apunguze kuchezea simu. Maana hiyo ndio maisha yake ya kesho.
Alafu hicho kitu mimi nimekiona pia. Inabidi hata hii TV tuitoe kama inawezekana, ifungiwe kule chumbani na simu pia apokonywe kama tabia hizo anazo.
Yaani ukimnyang'anya mwanangu Feti simu utakuwa mpweke sana. Namfahamu mwanangu alivyo.
Kwa hiyo simu tusimpokonye, si ndio?
Simu tumwachie.
Kwa hiyo simu tumwachie labda.
Atakuwa mpweke sana.
Basi sawa, haina shida, lakini kama unaona kuna vitu anavifanya ambavyo vinaweza kumharibia masomo yake, basi ni bora tuvifanyie maamuzi ya haraka kabla hajapotea. Si unajua mtoto wa kike hawachelewi kupotea.
Tusamee pia na vile vigomvi vya kitotototo, si unajua tena zamani hizo. Kwa hiyo tusameheane kakaangu, lakini yani nikwambie kitu, we ni mtu wa tofauti sana katika ndugu wote niliokuwa nawategemea. Yaani niseme tu asante. Ngoja nimwambie, nimwachie maagizo ili nipeleke kazini. Feti! Feti!
Be mama.
Njoo mara moja. Feti mwanangu, ulikuwa unafanya nini ndani?
Be. Nilikuwa naangalia TV.
Mimi naenda kazini. Ule kwa sababu wewe ni mvivu.
Mm.
Ndani nipakute pasafi, vyombo visafi. Sawa? Na nguo zilizoweka kule bafuni ufue. Umenielewa?
Mm.
Tumeelewana?
Mm.
Haya, jioni mimi utanipikia ugali wa bamia. Kama mtapika nyie chipsi zenu sawa. Baadaye. Uwe makini.
Eh.
Haya.
Feti. Feti mwanangu.
Abe mama.
Una tatizo gani?
Hamna kitu tu.
Yaani nimekuja hapa nimekaa karibu dakika 5 nzima. Ulikuwa uko kwenye wimbi la mawazo. Hebu niambie, mimi ndio mama yako niliyekuzaa. Una tatizo gani?
Hamna mama, si unajua tena masuala ya shule, unasoma kichwa ukirudi kinauma, ndio maana nakuwa na mawazo. Hamna kitu.
Feti, sema kweli.
Hamna mama, hata ingekuwa kuna tatizo singekwambia. Sinakwambiaga.
Mimi mama yako ujue nimekuzoea, sijakuzoea hivyo ulivyo kama nilivyokukuta leo ujue.
Hamna mama, hamna kitu.
Mwanangu, mimi ndo mama yako. Kama una mimba niambie.
Hamna mama.
Mwanangu, si unajua sasa hivi ulimwengu umebadilika sana. Hivi ukiwa mwazi mimi ndo nitaweza kukusaidia. Sasa unavyonyamaza, unakaa unawaza mwenyewe kwa huzuni hivyo mwanangu, kweli atakusaidia nani sasa bila mimi?
Hamna mama, niko poa kabisa. Wewe kuwa na amani mamangu.
Sasa basi, kama uko poa, hamna chochote kinachokusumbua, naomba uzingatie masomo. Soma kwa bidii. Umenielewa? Hali sasa hivi unaona ilivyo ngumu. Bila elimu wewe utoboi. Kitakachokutoa hapo ni elimu, sawa? Tumeelewana?
Nimekuelewa mama, usijali. Na sitokukuangusha katika masomo mama.
Haya. Haya, mimi nakuamini.
Yaani bibi, nikwambie kitu kimoja. Sijategemea kabisa kama utakuja huko. Maana ulivyoniuliza uko wapi, nikakwambia niko kwa dada yangu. Nikafikiria nasema huyu atakuja kweli huyu, lakini nimefurahi kweli umekuja.
Oh baby, nilipanga leo kusurprise things.
Sasa mimi niko na plani moja. Yaani kwamba leo umekuja hapa, lakini nilikuwa nataka kama mfano tukishamaliza kukaa kaa hapa baadaye ndo tutoke out mimi na wewe.
Sawa, itapendeza.
Unaelewa? Nataka outing leo jioni. Kwa hiyo nataka tutoke hapa, nadhani mjomba yupo kule, tutamwacha, sisi tutatoka zetu. Lakini unajua kawaida yangu mimi katika hii nyumba siwezi kuondoka mpaka dadangu aje.
Sawa, sawa,
Unaelewa? Akija sister hapa, akija kukaa na mjomba pale, mimi na yeye tunachomoka.
sawa, ndio itapendeza.
Sio, unanielewa? Leo nataka, yani leo nataka siku ya leo tuitumie kwa ajili ya yes, kumbe unaelewa.
Hiyo special kwa ajili yangu. Ndio, hapo nilikuwa nimekumiss kweli.
Yaani sema mjomba huyo. Feti vipi?
Anko, na shida na wewe.